Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Mwalimu Joyce Kisha, mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mwinjilisti. Naamini wengi wenu mnaonitazama leo sio mara yenu ya kwanza. Niko kwenye YouTube, akaunti yangu Mwalimu Joyce Kisha. Mafundisho yangu yamebase kwenye kuwatia mabinti akili ili waweze kufikia malengo yao na hatimaye kutengeneza familia bora. Haleluya. Katika vipindi vilivyopita nimeongea mambo mengi kwa kweli. Tumejifunza kuhusu jinsi gani binti aweze kusimama mwenyewe, kujitambua. Baadaye tukaangalia mambo ya mahusiano. Pia tukajifunza silaha mbalimbali zinaweza kumsaidia binti kuvuka. Lakini kupitia mafundisho haya hata vijana, wazazi wanaweza kusaidika na wakayatumia kwa ajili ya maisha yetu. Leo tuna somo ambalo ni mwendelezo kuhusu mahusiano. Nakumbuka nilifundisha jinsi gani ya binti anaweza kupata mbeba maono. Ukitaka kurudi nyuma unaweza kurudi kwenye YouTube ukaangalia, nimetoa klipu mbili ambazo zinaongelea habari ya mbeba maono, namna ya kumpata na njia za kutumia kama binti. Leo itakuwa mwendelezo kidogo wa hilo topic. Leo nitaongelea kitu kinaitwa Beyond Love and Attraction. Yaani pamoja na kwamba huwa kuna upendo wakati binti anakutana na kijana ili aweze kuwa wakatengeneza kuwa baadaye kuwa life partners. Mbali na kuwa na upendo na mvuto, lakini kuna kitu cha ziada kinatakiwa kifanyike. So na leo kidogo nitaongea, nitakuwa bilingual, nitaongea Kiingereza na Kiswahili ili kila hata wale upande mwingine ambao hawawezi kupata Kiswahili wanaweza wakaokota kitu. Niombee sana ili tufikie level ya kutranslate na nini vitu vya namna hiyo. Beyond love and attraction. Ukiona mtu anamjali mtu, anampatia furaha, anakuwa na attention naye, unasema hawa watu wanapendana. Hallelujah. So love is the greatest tool in relationship. Kwamba upendo ni silaha kubwa sana katika mahusiano. Na kila mtu duniani, na mimi nikiwemo, napenda kupendwa. Yaani mimi napenda kupendwa kwa sababu upendo ni kitu kikubwa sana ambacho kinanifanya nifurahi, nijione, nijithamini, na nategemea upendo ukiwepo naweza nikafanya mambo mengi makubwa, kwa sababu upendo ukiwepo utanitia moyo, utanifurahisha, utanirekebisha kwa namna ambayo inafaa. Hallelujah. Kwa hiyo love is great for everyone. Hata babu yako, hata bibi yako utaona anapenda kupendwa. Hallelujah. Na kwa kuona kwamba upendo ni kitu kikubwa, Mungu alitumia upendo. Ukisoma katika Yohana 3:16 utakuta kwamba for God so loved the world and he gave his begotten son Jesus Christ to die for our sins. Alifanya, Mungu alitoa mlango kupitia upendo, akamtoa Yesu kwa upendo, kwamba hawa watoto wamepotea, tulikuwa tumepotea, tumemkosea Mungu, shetani anatukanyaga, lakini aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu mwanae pekee ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo Mungu akatumia upendo to restore that relationship aliyokuwa nayo tangu mwanzo wakati wa Adam na Hawa. Haleluya. Kwa nini tunahitaji upendo? Why do we need love? Why do we need love? Tunahitaji upendo ili mahusiano yakue. Kwa hiyo upendo unakuwa kama mbolea. Ukiwa na upendo utahitaji mtu afanikiwe. Hautahesabu mabaya. Sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Utaona kwamba upendo hautakabali, hauhesabu mabaya, unavumilia. Unaona? Unaposema upendo hapa haimaanishi kwamba hautakosewa, haimaanishi kwamba mtu hatafanya kitu kibaya, lakini upendo, mara pengine Biblia inasema kwamba upendo hufunika wingi wa dhambi. Kwa hiyo tunahitaji upendo katika mahusiano ili tuweze kukua, mahusiano yetu yaweze kukua. Kama nilivyosema mwanzoni, ukiona watu wawili wanaambatana, kijana na binti, wanasemeana mambo mazuri, wanasaidiana, wanatiana moyo, sisi tulioko pembeni tutasema hawa watu wanapendana.
Na hata kama ni mzazi, ukiona attention inakuwa kubwa unaanza kuwa na wasiwasi. Hivi inawezekana huyu binti ana mahusiano na huyu kijana katika kitu kinaitwa kupendana. Ili upendo uweze kuwa effective, for love to be effective, there must be about 2 or 3 things to consider. Kwanza, there must be a purpose. Lazima kumbuka binti, wewe ni naongea, najua naongea na mabinti ambao wana malengo. Huko nyuma niliongelea habari ya malengo, kufikia malengo yako, na hii topic nimeipata ni kama ni tool. Last time niliongelea habari ya namna ya kusema hapana, mitandao si nini, lakini sasa hivi nimeona niongelee unapokuwa kwenye mahusiano, upendo pamoja na mvuto visiishie hapo, kuna kitu cha ziada. Lakini for the time being nina define sasa upendo. Ili upendo uweze kuwa effective, there must be a purpose. Hivi tunapendana na huyu mtu, hivi ameniambia ananipenda, lengo hasa ni nini? Wewe kama binti, lengo hasa ni nini? Jambo la pili, lazima tuweke milestone. Tunakwenda hadi wapi? Sawa, lengo ni labda anakuambia lengo ni kuwa pamoja katika maisha, lakini tunachukua hiki kitu for how long, tunakwenda mpaka wapi? Mimi nimeona watu wanakuwa marafiki kwa miaka 7 wanajidanganya kwamba wataoana. Mambo mengi yanatokea pale, baadaye kijana anasepa, binti anabaki kuwa frustrated. Kwa hiyo binti mjanja kama nyoka, mpole kama ua, lazima ujue huyu kaniambia ananipenda, tumeanzisha hii safari ya upendo. Je, kwanza lazima iwepo lengo, lakini pia for how long. Lakini pia lazima upendo huo uwe aligned na neno la Mungu, uende sambamba na neno la Mungu, uende sambamba na neno la Mungu linasemaje kuhusu upendo wetu. Katika hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema habari ya sifa za upendo wa kweli: hautakabali, hauhesabu mabaya. Sasa ukikuta katika hiyo safari yenu mwenzio anapenda mazuri tu, hasa mabinti unapenda zawadi tu, siku kijana akitokea na shida kidogo, wewe unakimbia kwa mwingine. Huo sio upendo, na Biblia haisemi hivyo. Haleluya. Nia hasa ya mafundisho haya ni kusaidia binti uamke unapokuwa unafanya commitment za kupata mwenza. Lakini pia kuna mambo mengi yanaendelea wanasema kwamba ndio maendeleo. Mtu anaamua anaweza akadate na mtu mpaka akaishi naye kabla ya kuwa committed kwamba ndio mume wangu mtarajiwa au kama ndio mume wangu ambaye nataka mtu anioe. Haya ni mambo tunayaangalia yako nje kwa wazungu na yanafika mpaka huku kwetu. Kwa hiyo unapokuwa unapita katikati ya hayo mambo, hii topic inataka ikusaidie namna gani utavuka ili kufikia malengo ya kupata mwenza kwa namna iliyo sawasawa. Mungu anafahamu mambo mazuri, na mambo yote mazuri hapa duniani, yawe maua kama hiyo unaliona hapa, iwe mimi, iwe ni marafiki wazuri, iwe ni wazazi wazuri, mambo yote mazuri yanatoka kwa Mungu. Lakini vile vile bwana wa dunia hii anaitwa Shetani, naye anajua kwamba unahitaji kitu kizuri. Ili eneo la kupata mwenza, Shetani analiangalia sana, na analiangalia sana kwa watu ambao wanajitambua kama wale ambao Mungu ameweka kitu kizuri ndani yao. Watu wengi sana wanasema wanapotea sana katika hili eneo na mpango wa Mungu unaharibika. Unakuta mtu alikuwa ni binti mzuri, ni mwimbaji au ana karama ya kufundisha, ana karama ya kutia akili mabinti wenzake. Anapokosea katika hili eneo, basi kila kitu kinaharibika. Karama inaondoka, anakuwa ni mtu wa kujuta. Na ukishaingia sasa, umeshajicommit kwamba huyu ndio mwenza wangu, tunakwenda mpaka kwenye ndoa, kutoka kuchomoka hapo ni neema. Huwa nasema hicho kitu kila siku. Kuchomoka ni neema. Ukiona waliochomoka na wako salama, ni kumshukuru Mungu, ni mpango wa Mungu. Lakini mara kwa mara mambo yanaharibika, unabaki kujuta, afu unaamua sasa ngoja niende upande huo huo, na unapoteza kabisa mwelekeo. Kwa hiyo mimi kama mwalimu, lakini kama mama pia au dada mkubwa, ninawiwa sana kukufundisha unisikilize vizuri kwamba unahitaji kuwa mwangalifu katika hilo eneo. Wanawake wengi au mabinti wamekutana na magaidi wa mapenzi. Kwa nini? Akishapendwa, akaambiwa queen, akaambiwa honey, akaletewa zawadi, unaweza ukanunuliwa hata gari la Rolls Royce.
Si mtu anataka akupate, anajua karama ulio nayo, agent wa shetani anaingia. Akishakupata tu unashushwa chini. Lakini ni kawaida, kisaikolojia wanasema kwamba jenda ya kike huwa tunakuwa emotional. Tunakuwa emotional, labda nikisema tuna miemko, yani tunachukulia mambo kwa hisia, labda tuseme hivyo. Lakini jenda ya kiume hasa kwenye ili eneo la mahusiano wako too logical. Unaweza kukaa hapo binti, umekaa unasoma shule, kuna mtu anakufuatilia tangu ukiwa darasa la 7, tangu ukiwa form 4, kuna mtu anafuatilia nyenzo zako na anaona okay, huyu anakuwa wife material, lakini wewe maskini hata hujui kwamba unafuatiliwa. Sasa akija akaku approach kwa approach ya love, akaangalia uzuri, akaangalia nywele zako nzuri, na wewe ukamwona ni kijana ni handsome, wewe kwa sababu uko emotional ukaingia, ananipenda sana bwana, hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya. Lakini kumbe mwenzako anakuwa logical, anakuchukua akiwa kuna nia ya ndani ambayo anaitaka ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo sio vibaya kuwa emotional kwa sababu ni nature yetu. Ndio maana wanasema kwamba baba ni kichwa, sisi ni kiwiliwili, sisi ni moyo, Sisi ni moyo. Kwa mfano ukiingia kwenye familia, baba ni kichwa, kwa hiyo ana think logically kwamba lazima nifanye hivi, watoto wangu wasome shule pale. Lakini we mama unakuwa ni moyo, kwa sababu moyo una hisia, moyo uko emotional. Kwa hiyo wewe unasaidia, unamsaidia baba, lakini usingefanya hivi, Usingefanya hivi. Lakini baba anasema hapana, mimi nataka mstari huu, no, nataka mipangilio yangu iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mama anakuwa mshauri kwa sababu ana hisia, lakini baba anakuwa ni thinker, anakuwa ni kama thinking tank ya familia. Watu ambao wameingia katika mtego katika eneo hili, kumbuka nimekuambia usiangalie uzuri wa kitu kwa mara ya kwanza. You need to go deep. Unahitaji kwenda deep. Na mara kwa mara mtu anaweza kukuambia kwamba oh, mimi sikujua kwamba huyu mtu atakuwa hivi. Lazima ukija kuchunguza undani, kuna mlango mara fulani ulifunguliwa, aidha kwa tamaa au ni unakuwa too emotional, au kuna mlango mara ulifunguliwa ambao shetani aliwatumia maagent kuingia ndani yako. Siku hizi utasikia mabinti tunasema mimi mwanaume kama hana hela hawezi kuni approach. Ni vizuri kwa sababu hela, pesa ni sabuni ya roho. Lakini je, pesa zinakaa? Mimi wahi kuona watu wanakuwa mabilionea lakini baadaye anarudi zero. Unaona? Zero kabisa. Mimi mwanaume hawezi kunichumbia mpaka awe na gari, gari zuri. Gari ikipata ajali tena halina hata hiyo comprehensive insurance. Mnarudi zero. Mimi mwanaume, yani unakuwa unapanga mwanaume lazima ana pesa, lazima nitoe, lazima kwanza anipe nini. Lakini vitu hivyo ni perishable, ni vitu ambavyo vinaisha. Sasa ukifungua mlango kama huo, uko most likely kukutana na maagent wakakuingiza katika njia ambayo sio salama. Sio vibaya kuna nini, lakini think like this. Fikiria kwamba upate mtu ambaye yuko logical, alafu mpange namna ya kupata hivyo vitu pamoja. That's another way. Lakini fikiria kuweka hivyo vitu pembeni, upate mtu ambaye ni right person, hata vikiingia vitakuwa vina add value. Hallelujah. Nikisema beyond love and attraction, kwa mfano pesa zina attract, nyumba nzuri ina attract. Kwa hiyo it is beyond, kuna kitu ambacho kiko beyond hivyo vitu unavyoviona, lakini beyond love, mtu anaweza kaja akakuletea kwa maana anakupenda na wewe, kwa sababu tena sisi wapendwa mabinti ambao tumeokoka, ambao nyie mmeokoka, vitu vingi hatuvijui. Huku duniani kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana, lakini wewe umeokoka, uko kwenye fellowship, uko kwenye kanisa la kiroho, unakwendaga kwenye mikutano ya vijana, mnaambizana mambo matakatifu tu, lakini huku duniani kuna mambo mengi sana. Ningependa uwe mwangalifu katika eneo hilo, usije ukaingia kwenye shimo na karama yako na wito wako ukawa umeharibika. Haleluya.